Naye waziri wa uchukuzi James Macharia pamoja na katibu wa wizara hiyo Profesa Paul Maringa wameongoza shughuli za kutoa hatimiliki kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga. Shughuli hiyo ilifanyika eneo la Kerugoya.
Hii nafasi kufanya introduction.
Nami naitwa Anthony Mwangi, Land Registrar.
SCCs kutoka Kirinyaga Central.
Mheshimiwa CS Macharia, asante kwa sababu ya PS wetu.
Tumekuja hapa kumaliza ile kazi Mheshimiwa Rais ameanzisha. Tuhakikishe kwamba hii serikali ikimaliza muhula wake, watu wote wa Kenya watakuwa na hati miliki. Unaweza enda kwa benki unapatiwa pesa, lakini usiuze hiyo hati miliki kwa sababu ni ya watu wako, vijana wako na vijana wa vijana wako. Usiuze hiyo hati miliki. Kwa hivyo tuko na furaha sana kwa sababu hii serikali ni serikali ya kusema na kutenda.
Tumepatiana hatimiliki zaidi ya 100,000 katika muhula wa pili wa Mheshimiwa Rais, na wananchi wa Kirinyaga sababu wanapenda kuzalisha mali and they are very good entrepreneurs. Wametumia vile vyeti kuchukua pesa katika mabank, na wameweza kufanya mambo mengi wakitumia title deeds, na wengi pia wameweza kugawia watoto wao mashamba, wale ambao wamezeeka kiasi. Lakini leo kwa ruhusa yako, tumekaa sana tangu COVID kuja, hatujakuwa na baraza. Wananchi wamekuwa wako katika kazi zao, na watu wa Kirinyaga ni watu wa kufanya kazi. Wangekuwa wamejaa hapa kama tungekuja hapa saa 8, lakini kwa heshima yako wamekubali kuja kupokea hizo hati na kusikiza vile serikali inasema.
Na nashukuru Mungu kwa sababu Kirinyaga kwetu kuna amani, na nashukuru Mungu kwa sababu ametupatia mahali ambapo tunalima mchele, tunalima mboga, tunalima mashiri na nyanya. Kwa hivyo serikali yetu, asanti sana kwa ajili ya kutupatia vyeti vyetu siku ya leo.